Tuseme amen. Tuseme amen. Wiki kadhaa kabla sijasafiri nilisimama hapa nikafundisha kwa habari ya hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nilifundisha ujumbe huo kabla sijaondoka kwenda Shinyanga, na leo nimerudi, nataka nitaendelea kwa habari ya mtu kuwa kiumbe kipya, na leo nataka turudi kwenye asili ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka turudi kwenye asili ya mtu, na nitamani sana kila mtu asikilize kwa makini na uelewe. Unawezekana ukawepo mahali hapa usijifahamu vizuri kwamba wewe ni nani, lakini source kubwa, haleluya, ni kutokuelewa vizuri. Lakini naomba uitegee masikio yako uelewe vizuri. Naomba tufungue pamoja na mimi kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Tutulie hapo, tutajifunza hapo. Alafu na Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 ni mstari wetu wa kujengea fundisho. Fundisho lolote la Biblia, fundisho lolote la Biblia halijengwi na kusimamiwa na Agano la Kale, bali fundisho lolote la Biblia lazima lijengwe katika Agano Jipya. Haleluya! Fundisho la kuwafundisha watakatifu, watu waliokoka wanaokwenda mbinguni, lazima lifundishwe, litoke, lipate sapoti ya Agano Jipya. Likikosa sapoti ya Agano Jipya, hilo fundisho ni dead doctrine. Bwana apewe sifa. Hilo fundisho limekufa. Hilo fundisho limekufa. Na ndio maana ili uweze kuwaibia watu lazima wafundishe mafundisho ya Agano la Kale, mafundisho yaliyokufa. Lakini kufundisha fundisho la Agano Jipya, watu utawafundisha na wataelewa. Manabii na mitume wengi ukiwasikiliza, utasikia mafundisho yao ni Agano la Kale. Agano Jipya hawana fundisho, kwa sababu nia yao sio kufundisha watu kwenda mbinguni, nia yao ni kuibia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa fundisho letu tutalijenga katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari ule wa 17. Nasema, na hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma Biblia vizuri, sura ya kwanza Biblia mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa pili, Mungu akasema. Bwana apewe sifa. Mungu akasema iwe nuru. Mstari wa sita, Mungu akasema liwe anga. Bwana apewe sifa. Mstari wa 11, Mungu akasema nchi na itoe mimea majani. Mstari wa 14, Mungu akasema. Bwana apewe sifa. Mstari wa 20, Mungu akasema. Mstari wa 24, Mungu akasema. Mstari wa 26, Mungu akasema na tumfanye mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi mmeanza kunielewa.
Maeneo yote ambayo Mungu aliumba alisema yakatokea. Alisema iwepo mbingu, ikawepo. Iwepo bahari na bahari na nchi kavu vikawepo, si ndio? Iwepo mimea ikawepo, wawepo wanyama wakawepo. Alipofika sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu, na tumfanye mtu, let us create a man, na tumfanye mtu. Hapa anabadilisha utendaji. Utendaji wa mwanzo ulikuwa wa kusema linatokea, lakini katika sura ya kwanza mstari wa 26 anabadilisha, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka nitembee na pointi tatu: mfano na sura na kutawala. Maneno matatu: mfano, sura na kutawala. Hayo mambo matatu ndiyo ambayo Mungu alisababisha, haleluya, huyu mwanadamu asitamke kama wanyama walivyotokea, kwa sababu kuna kazi maalum anataka afanye. Kwa hiyo akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, akatawale, kusudi atawale. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuangalie maneno matatu. Hayo maneno mangapi? Matatu ya sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa 26. Hayo maneno matatu. Bwana apewe sifa. Haya maneno matatu ambayo nataka tuangalie, nataka tuachimbue kutoka kwenye asili yake ili tupate maana vizuri. Niachimbue kutoka kwenye asili ya andiko. Maandiko haya yametoka katika lugha ya Kiebrania. Maneno haya yametoka kwenye lugha ya Kiebrania. Anasema kwa mfano, neno mfano kwa Kiebrania inaitwa Zalemu. Inaitwa Zalemu. Zalemu. Neno lilotumika Zalemu. Mfano. Sura, neno lilotumika Demuth. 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 Neno kutawala limeitwa dominion. Dominion. Yakiwa na maana tofauti na tunavyosoma juu juu hapa. Haleluya. Ukienda kwenye asili ya lugha inaleta maana ambayo ukipata unaweza ukaelewa vizuri kwamba mtu ni nani, wewe ni nani. Bwana apewe sifa. Wewe ni nani? Ukisoma maana ya neno Zalemu, Zalemu kwa Kiingereza unaita image. Image. Lakini ukirudi kwenye asili ya neno Zalemu ina maana hii ni picha inayopigwa inayoleta vitu vya ndani nje. Halo? Ni picha iliyopigwa inayoleta vitu vya ndani nje vionekane. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Tunaweza tukasema x-ray. X-ray unaenda kupigwa, vinaonekana vitu vya nini? Vya ndani, si ndio? Hiyo ndio neno Zalemu. Tunaposema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni kuleta ile picha ya ndani ya Mungu, au ile picha yetu ya ndani inamuonyesha Mungu alivyo. Na picha ya ndani ya mwanadamu ni roho. Bwana apewe sifa. Picha ya ndani ya mwanadamu ni roho. Roho yako ndiyo yenye mfano wa Mungu. Maana ukisoma kitabu cha Yohana anasema Mungu ni roho, nao waabudio imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kuabudu kwetu si katika mwili, ni katika roho. Na kuabudu sio ile tendo la kuja kunyosha mikono hapa, no, ni hali ya kunyenyekea. Yaani roho zetu zimnyenyekee, zimtii, zimheshimu, zimwabudu yeye. Bwana apewe sifa. Zimpe heshima yeye. Kwa maana ya Zalemu ni ile hali ya ndani kuileta nje. Neno demuth, sura au Kiingereza likeness, ni ule mfananio wa kiutendaji. Mfananio wa kiutendaji, kwamba tuna utendaji wa kiungu. Haleluya! Tuna utendaji wa kiungu ndani yetu, tuna utendaji wa kiungu, na ndio maana tuna vitu tunatamka vinakuwa. Bwana apewe sifa. Tuna vitu tunafanya vinatokea, ambavyo kama hauna mfano wa kiungu hawezi kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Demus, utendaji wa kimungu, mfanano katika utendaji wa kimungu. Kuna vitu vingine haviwezi kutokea kama ndani yako hamna mfanano wa utendaji wa kimungu. Na ndio maana Paulo anasema, tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno la tatu lililotumika kutawala, dominion. Kiingereza kingine wakasema kurule, rule. Lakini ukirudi kwenye neno dominion, tafsiri ya Kiyunani na tafsiri ya Kilatini inasema hivi, maana ya neno dominion ni kutawala katika mwili, katika roho, pasipo mtawaliwa kunyosha kidole. Haleluya! Ni kutawala, na huyo mtawaliwa anayetawaliwa hatakiwi kunyosha kidole, hatakiwi kuhoji, hatakiwi kujenga hoja. Picha inaanza kuja kwamba Adamu aliumbwa akiwa ndani yake ana sura ya Mungu, sawa, ana mfanano na Mungu, na alitakiwa atawale wote anaowatawala duniani, asitokee yoyote wa kumnyoshea kidole katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Na ndio maana nasema hivi, kuna sehemu tumepoteza ladha ya utawala. Maana Adamu alipewa kutawala, si kutawala tu kama serikali au taifa linapotawala, bali unatawala walioko hai na waliokufa, unatawala majini, unatawala mapepo, unatawala kila kitu, na kila kitu kinatakiwa kukutii. Haleluya! Bwana apewe sifa. Kila kitu kinatakiwa kukutii. Kila kitu kinatakiwa kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kinatakiwa kukutii. Yaani Adamu ilikuwa akitembea katika bustani ya Eden. Akitembea kwenye bustani ya Eden, maua, miti, wanyama wote wanam-admire, maana ni mtawala.
Ni mtawala, akipita sehemu wote wanamheshimu, hawanyoshi kidole, hawasemi chochote, maana ni mtawala. Kosa lilitokea kwa Hawa alipomsikiliza mtawaliwa. Hawa alimsikiliza nani? Mtawaliwa. Alikosea masharti, masharti kwamba hapatakiwi chochote kinachotawaliwa kinyoshe kidole, kiseme lolote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio hali ambayo mwanadamu aliumbiwa. Halo, hiyo ndio hali ambayo mwanadamu aliumbiwa. Hayo mateso, sijui wachawi, sijui waganga, yalikuwa si sehemu yetu hayo. Wale walikuwa ni wakututii, wakutuogopa, wakutukimbia, lakini shetani aliyomdanganya Hawa ndio akapata nafasi hiyo. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sura ya 3 Biblia inasema Hawa akadanganywa na shetani. Alipodanganywa na shetani akakubaliana naye. Alipokubaliana naye, eneo la sura likaharibika. Kilichoharibika kwa mwanadamu bustani ya Edeni ni sura, sio mfanano, ni sio mfano, ni sura. Ile hali ya wewe kufanana na Mungu, maana Mungu ni mtakatifu, ufananaye katika utakatifu, katika utendaji, kikaharibika. Bwana apewe sifa. Kwa ule mfanano wa Adamu na Mungu ukaharibika, ukaingia mfanano wa Adamu na Shetani. Bwana apewe sifa. Mfanano wa Adamu na Shetani. Nisikize kwa makini. Sura ya 6, sura ya 6 mstari ule wa 2, kama sikosei, tunaona madhara. Sura 6, sura 6, katika sura 6 mstari wa 3, nisomee hapo
Haleluya. Nitasoma Mwanzo 6 sura ya 3. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Basi. Bwana apewe sifa. Hebu washie mic, washe hizo mic zingine. Ndio washe. Soma kwa mic, soma kwa mic.
Haleluya. Nitasoma Mwanzo 6:3, Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu. Yes. Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Neno haitashindana. Neno roho yangu haitashindana na mwanadamu. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza, Biblia ya Kiingereza inaleta tafsiri ya neno ambalo limetumika. Neno limetumika ni hakodesh. Sawa, neno linaitwa hakodesh. Kiebrania hakodesh. Maana yake ni nini? Anasema my spirit will be not be in man forever. My spirit will not be in man forever. Roho yangu haitaendelea Milele. Maana yake ni nini? Anaposema milele, forever, hana maana isiyo na mwisho, ana maana kwa muda mrefu hapa. Maana milele na maana mbili, ina isiyo na mwisho na ina muda mrefu. Hapa ana maana roho yangu haitakaa kwa mwanadamu muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu haitakaa ndani ya mwanadamu muda mrefu, nitampunguzia nini? Umri. Kwa mwanadamu umri wa kuishi miaka 20 ulitokana na dhambi. Bwana apewe sifa. Ulitokana nini? Na dhambi. Kwa hiyo watu wanakufa leo. Yes. Watu wanakufa leo kwa sababu ya matokeo ya kuondoka kwenye position yetu. Magonjwa yaliyokuwepo ni matokeo ya kuondoka kwenye position. Alichopewa Adamu ni Zalemu na Dumath kwa ajili ya dominion, kutawala na mtawaliwa akae kimya. Haleluya. Sasa kipindi kimefika, Hawa anakubali mtawaliwa amjengee hoja. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukirudi kwa Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Maana yake ni nini? Nimesema kwa Hawa kilichoharibika ni nini? Sura. Kilichoharibika ni nini? Sura. Kwa Hawa kilichoharibika ni sura. Roho ilibaki ndani, ambayo roho ndio ile ambayo tumesema mwanzoni pale kwamba ile Zalemu ni ile hali ya ndani, yule mtu wa ndani alibaki, lakini sura, mfanano wa utendaji ukafa, ufahamu ukaharibiwa, na ndio maana uzinzi ukaingia, ndio maana kurogana kukaingia, ndio maana matokeo mengi yaliingia, na matokeo yote ni matumizi mabaya ya akili. Bwana apewe sifa. Dhambi zote zimeingia kwa sababu ya matumizi mabaya ya akili, tofauti na akili yako ambayo ilitengenezwa. Bwana apewe sifa. Hasa katika Wakorintho wa kwanza anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu ni roho na nafsi, ni roho na nafsi. Kilichoathiriwa nafsi, kilichopata damage ni nafsi na roho ile asili ya utakatifu, lakini roho ya mwanadamu ilibaki. Bwana apewe sifa. Ilibaki, ndio maana unapumua, ndio maana unafanya nini? Unapumua. Lakini eneo la ufahamu lilikufa kabisa. Bwana apewe sifa. Ndio maana Adamu baada ya kula tunda cha kwanza akaenda kutengeneza majani, maana aliona solution ni majani yanisitiri. Bwana apewe sifa. Solution ni majani kunisitiri, maana ufahamu umekufa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana leo unaona dhambi zinapofanyika, watu wanafanya dhambi, mtu ana njaa, anaona solution ya kushiba ni kwenda kujiuza, ni kwenda kufanya dhambi, ni kuiba, ni ufahamu umeharibika. Bwana apewe sifa. Ni ufahamu umeharibika. Ni ufahamu umeharibika. Mtu anaamua kuloga, anaamua kukua, ni ufahamu umeharibika. Sehemu ya ufahamu umeharibika. Sasa Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ule uharibifu wa mwanzo ambao uliingizwa na shetani umeondoka. Haleluya, haleluya. Ule uharibifu wa kwanza ambao uliingizwa na shetani umeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huyu mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa inashangaza, umeokoka alafu unaishi katika mambo ya zamani. Umeokoka unaishi katika yale ya mwanzo ambayo Biblia inasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale tazama amekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakushangaa leo unaishi katika zamani ambayo umetoka, Zamani uliotoka. Tikisa jirani yako hapo. Tikisa jirani yako, mwambie usilale. Wewe ni kiumbe kipya. Mwambie wewe ni kiumbe kipya.
Wewe ni kiumbe kipya.
Kiumbe kipya kilali.
Kiumbe kipya kilali.
Haleluya. Ukilala huwezi kudomini. Huwezi kutawala. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kusudi la mwanadamu ni kutawala. Kusudi la mwanadamu ni kutawala.
Amina.
Na dada Asha ameonyesha kusudi la mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kusudi la mwanadamu ni kutawala. Na unatawala vitu vya rohoni na vya mwilini. Ndio maana neno dominion, unatawala kiroho. Yaani mapepo na majini hayanyoshi kidole. Ukitokea yanafuata mkia. Ukitokea wachawi boko wanaokoka. Ukitokea wakina Sharifu wanakimbia. Ukiona wanakusogelea ujue bado hujawa mtawala. Haleluya. Rudi kapiga magoti, mwambie Yesu nisaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatawala kiroho na kimwili.
Amina.
Kiroho na kimwili. Bwana apewe sifa. Ndio maana nilipoingia kwenye kile chumba, kuingia tu nikasikia hapa hapako salama. Nikamwambia Bwana, umeniambia kutawala, na nitawala eneo hili. Nionyeshe hivyo vikorombwezo viko wapi. Mimi nikajua nitakuta hirizi. Bwana apewe sifa. Nikafikiri nitakuta hirizi, mara nakuta mafuta ya mzee wa Kawe ndio analeta shida. Bwana apewe sifa. Nikaacha mkono, nikayaua, alafu pakawa shwari. Una mamlaka ya kutawala katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Haleluya. Nitakushangaa kama unatawaliwa mpaka kesho. Nakushangaa unatawaliwa. Bwana apewe sifa. Yaani hata katika biashara yako, katika kazi yako. Haleluya. Basi kwenye bodaboda yako ile, pale pale kwenye bodaboda wewe ni mtawala. Watu wa maili moja wajue kwamba hapa kijiwe hiki yuko mtu anatawala, anaitwa Rasi. Haleluya. Yes. Sio unakaa tu kama vile mandazi sehemu. Bwana apewe sifa. Mama Rose, pale unapoishi pale, wajima wajue kwamba kuna mama mmoja akisukuma ndio mtawala wetu hapa. Haleluya. Hata kama hajaenda chuo kikuu, ndio mtawala wetu wa mtaa. Matatizo ya mtaa wakuletee wewe, wa ugonjwa wa mtaa wanakuja na suluhisha. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni watawala. Ukiwa ndani ya Kristo, anasema ya kale yamepita. Ya kale yalikuwa yapi? Baada ya Adamu kuanguka alitawaliwa. Bwana apewe sifa. Baada ya Adamu kuanguka, mbwa akaanza kung'ata. Mbwa alianza nini? Alipoenda kwa mbwa, mbwa akambwekea. Alipoenda kwa simba, simba akamgurumia. Alipoenda kwa nyati, nyati akamtikisia pembe zake. Lakini mwanzoni nyati alikuwa atikisi pembe, simba alikuwa ngurumi, wala nyoka alikuwa nguru, wala mbu walikuwa wanamkimbia. Lakini baada ya kuanguka vyote vinamshambulia yeye.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya dhambi vyote vinamshambulia yeye. Hivyo vyote tunavyoviona viumbe vyote amevipa majina, na kila kimoja alikipa jina kwa sababu ya sifa yake. Alimuita simba kwamba huyu ni simba, atakuwa mfalme wa porini. Bwana apewe sifa. Alimuita nyoka nyoka kwa sababu huyu ni mwerevu. Akampa jina njiwa, akijua njiwa huyu ni yuko vipi, yuko sensitive. Kwa kila mmoja alimpa jina lake kutokana na asili yake. Lakini baada ya dhambi vyote vikarudi kumdhuru yeye. Bwana apewe sifa. Magonjwa yakaanza, mateso yakaanza. Bwana apewe sifa. Mapepo yakaanza kuanza kumtawala Adamu. Lakini Adamu alikuwa yuko juu ya kila kitu.
Amina.
Bwana apewe sifa. Haya mapepo haya, mnaita mapepo haya, yote yalikuwa akipita Adamu yanafyata mkia. Hakemei, yani yenyewe anajua amepita mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Amepita nani? Mtawala. Yanafyata mkia. Lakini baada ya anguko yenyewe ndio akaanza kumtesa Adamu. Haleluya. Haleluya. Sasa unapookoka, Biblia inasema ya kale tazama yamekuwa nini? Mapya. Yaani ile Zalem na Demus inarudi upya. Sijui unaelewa vizuri? Jamani, tunapookoka ile Zalem, Upya.
Amina.
Hamnielewi? Wangapi wamenielewa? Nimesemaje?
Tukiokoka.
Sema kwa sauti, nimesemaje?
Tukiokoka. Tunakuwa viumbe vipya, vyote vinarudi.
Ile hali aliyoambiwa nayo Adamu, nani? Adamu inarudi. Ndio maana tunaziambia pepo toka, zinafanya nini? Kwa sababu ile dominion, kutawala na mtawaliwa, haitaki kunyosha kidole wala kuuliza swali. Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nitakushangaa kama bado unatawaliwa, labda utakuwa umeishi kwenye maisha ya dhambi, lakini ukiishi katika maisha ya kiumbe kipya, Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matokeo ya sura ya 6 ni matokeo ya kuondoka katika position kwa Adamu. Kitendo cha Hawa kumkubalia shetani ushauri wake ndio matokeo ya sura ya 6. Mungu alitaka Adamu aishi milele. Na ndio maana nakwambia kuna miti mingapi? Usile. Kwa nini? Ujuzi wa mema na mabaya na nini? Mti wa uzima. Mti wa uzima. Ina maana angekula mti wa uzima wakati amefanya dhambi, angeishi milele katika dhambi. Nielewe vizuri. Iko hivi. Kulikuwa kuna miti katika bustani. Ila miti miwili Adamu akapewa siri. Wa ujuzi wa mema na mabaya na uti wa nini? Wa uzima. Akaenda akala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akajua mema na nini? Na mabaya. Akabakia bustani. Mungu akasema, akienda akichuma mti pale, basi huyu mtu ataishi maisha haya milele. Yaani kama Adamu angechuma, kusingekuwa na nini? Kifo. Kifo kisingekuwepo tena. Ila dhambi zisingeondoka kabisa. Yaani ulikuwa ni ulimwengu ambao usingefaa kuishi mtu. Yaani una hufi, lakini ni mapambano muda mwanzo mwisho. Yaani ni dhambi mwanzo mwisho, na hakuna msiba hata mmoja ukitokea. Kama angekula mtu wa nini? Uzima wa milele. Ina maana angekuwa na uzima wa moja kwa moja, lakini katika maisha ya dhambi. Mungu akasema, ndio akamfukuza kwenye bustani. Bwana Yesu apewe sifa. Akamfukuza kwenye nini? Kwenye bustani. Ondoka. Adamu akaondoka kwenye bustani. Kwa matokeo ya sura ya 6 ni matokeo ya kula tunda. Wala. Matokeo ya kwa nini tunaishi miaka 60 70 tushazeeka ni matokeo ya Adamu kula tunda. Sawa? Matokeo ya Adamu kula tunda. Na matokeo ya kwa nini miaka 70, 60, 40, sura ya 6 watu walifika sehemu wakaanza kupishana na Mungu, wakaanza kufanya Mungu kebei. Mungu akasema sasa roho yangu haitakaa ndani ya mwili wa mwanadamu milele. Bwana apewe sifa. Roho zikapunguzwa kuishi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Aisee, ukiokoka, ukifanya nini? Chunga safari yako, chunga mwenendo wako. Chunga safari yako, chunga mwenendo wako. Hakikisha haukosei. Hakikisha unakuwa salama. Bwana apewe sifa. Hakikisha unakuwa salama kila itapo leo. Hakikisha unatembea na Yesu. Hakikisha unatembea na Yesu. Hakikisha hufanyi dhambi. Hakikisha unakuwa mtakatifu, maana umekuwa kiumbe kipya. Kama ni marafiki, kama ni ndugu, bora wachane nao. Halo? Bora wachane nao. Bora ubaki peke yako kuliko kuwa na ndugu ambao watakupeleka jehanamu. Bora wachane nao Jamaa, uwe salama, maana sikiliza nikwambie, kuna moto uko mbele yako. Haina haja kila siku mchungaji kukubembeleza. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kuna watu fulani nafundisha kaambia hivi, mkipenda kubembelezwa na wachungaji, mkifika mbinguni mtawapa zawadi. Unajua kuna vitu ambavyo hatuvijui. Soma Biblia, mfano Yesu aliotoa wa tajiri na maskini. Tajiri na maskini. Ukiona kwenye Biblia mfano, maana yake ni halisia unaletwa kwako. Anakuletea ule uhalisia katika wewe kwa kimfano. Uhalisia upo unaletwa kwako uelewe kimfano. Yesu akasema kulikuwa kuna tajiri na maskini. Tajiri akiishi kwa anasa, maskini katika umaskini wake na vidonda. Tajiri akafa akazikwa, maskini naye akafa, si ndio? Biblia inasema wakiwepo, wakiwa nani? Wakiwa wapi? Wakiwa wapi? Tajiri akainua macho akamwona Lazaro yuko kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Sikiliza, akamwambia Ibrahimu, mtume nani? Masikini wa Lazaro aende achome kidole kwenye maji anidondoshe nini? Nisikilize kwa makini, sikiliza kwa makini sana. Hivi mtu akiwa kwenye shida, akiwa kwenye shida, ifike sehemu wewe anaogopa hata kukutuma, angalau udondoshe tone. Haya mateso namna gani? Eh? Maana tajiri alikuwa kwenye moto na Lazaro anamuona kwa nini? Eh? Anamuona kwa macho. Sema kwa macho. Sema kwa macho. Anamuona kwa macho, sio kwa maono, kwa macho. Jamaa anageuzwa kama chipsi ndani ya karai. Tajiri anageuzwa kama nini? Kama chipsi ndani ya karai. Lazaro anaona, anamwambia akiinuliwa, bwana maji kidogo, anaingizwa. Eh bwana, tone la maji, anaingizwa. Eh bwana, angalau nenda nyumbani, anaingizwa. Waambie ndugu zangu, anaingizwa. Sasa hebu piga picha. Leo hiyo komu tunakubembeleza, kanisani tukubembeleze, njoo tuombe tunakubembeleza, soma neno tunakubembeleza, Roho Mtakatifu tunakubembeleza. Siku ukiangalia wenzako wanageuzwa kwenye ile pishi, niliyekubembeleza utanipa nini? Bwana Yesu asifiwe. Niliyekuwa nakubembeleza utanipa nini? Sauda niambie utanipa nini? Niko mbinguni pale, utanipa zawadi gani? Mchungaji uko unanibembeleza niye nitembee na Yesu. Na angalia sasa hivi wenzangu wanakaa kule, mtaleta zawadi gani? Hamna zawadi utakayonipa zaidi kusema asante Yesu umeniokoa. Sasa wakati huu tunapigizana kelele, tunaringiana hapa. Haleluya! Lakini ungelijua kilichoko mbele ya safari, usingebembelezwa wewe. Bwana apewe sifa. Yesu akawaambia watu miji ya Tiro na Sidoni. Sawa? Akasema hivi, hii miujiza inayofanyika hapa. Sawa? Miujiza inayofanyika hapa. Kama Sodoma, haleluya. Sodoma wangepata nafasi ya kumuona Yesu, wangetubu na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama Sodoma wangepata nafasi japo siku moja wakaona Yesu anachofanya, wasingechomwa moto. Tiro na Sidoni wangeona Yesu alichokuwa anakifanya kipindi chetu hiki, wangeokoka wote. Lakini bado unakuja ibadani kwa kuringa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Anasema wangetubu. Anasema Sodoma wanaweza wakasimama siku ya hukumu wakatahiri kabisa, yani wakaonekana wao ni bora kuliko kizazi chetu. Unaelewa ninachosema? Sijui unaelewa ninachosema. Kwa sababu Sodoma Yesu alikuwa haipo. Hawajawahi kuona mtu akifufuliwa, hawajawahi kuona maiti ikifufuka, hawajawahi kuona pepo zikitoka, pepo zikiingia kwa watu zikawatesa mpaka zitakapoamua zenyewe. Bwana apewe sifa. Pepo ikimwingia mtu hakuna mtu kusema pepo toka, pepo toka, ni mpaka mtu afe nayo. Leo hii mtu akifa na pepo amependa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mtu akifa na pepo amependa mwenyewe.
Sodoma, sisi kizazi chetu kikisimama mstari moja hapa Sodoma, waliokosa wa Sodoma hapa na waliokosa kipindi hiki hapa, wa Sodoma watahukumu hapa. Taka nyinyi wajinga sana. Yaani kipindi chenu kuna Yesu, haleluya. Kipindi chenu kuna wahubiri wa Injili. Kipindi chenu walikuwepo akina mchungaji Chuku. Kipindi chenu walikuwepo akina Franki, walikuwepo akina Kennedy, wanapiga gospel kama vichaa, bado mnakuja huku. Ah, siwaelewi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Yaani hawatawaelewa kabisa. Simama na Yesu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, amekuwa kiumbe. Ninaposemea kiumbe kipya, sio kwamba kimekarabatiwa. Halo, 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 halo. Anaposema amekuwa kiumbe kipya, sio kwamba kimekarabatiwa. No, yaani amekuwa Chuku mwingine, sio Chuku ile tena zamani, ni kitu kingine kipya. Cha zamani kimetupwa. Haleluya! Yaani ni kitu kingine, ni uumbaji mwingine. Ndio maana yule mwanafarisayo mmoja alimwendea Yesu akamwambia, mtu anawezaje kuzaliwa mara pili? Yesu alimwambiaje? Kilichozaliwa kwa mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwamba kuna uzazi mwingine unatokea. Huo uzazi ndio ndani ya uzazi hatuibi, haleluya, hatusengenyi, hatufanyi dhambi, kwa sababu ya uzazi. Uzao mwingine unatoka ndani yako. Huo uzao ndio unatusaidia katika ulimwengu kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.